Chazi, hivi tumefikaje hapa?
Sielewi.
Ina maana kwani tulilala?
Sikumbuki.
Ina maana yale yote niliyoyaona nilikuwa naota au?
JOZIWE. Nahisi mauzauza vile.
Chazi.
JOZIWE.
Si mlima huo ambao tumeambiwa?
Ndiyo mlima ule.
Mimi nahisi tuelekee sasa. Safari yetu itakuwa imefika mwisho.
Kabisa. JOZIWE. Mimi nahisi kama kuna kitu hakipo sawa kwenye begi.
Hakiko sawa?
Ndio.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu nahisi kama kuna vitu vinacheza vile.
Mtu. Imetoa mwanga. Ha? Yaani kuna kitu nahisi hapa.
Kitu gani?
Hii itakuwa ni ishara nzuri.
Ishara nzuri?
Ndio, kwani hiki kifaa kiliwahi kuwaka kabla?
Hapana.
Na hii dalili uliona iliwahi kufanya?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza inaiona.
Basi tutakuwa tumefika maeneo husika kabisa ya Chazi. Kama hii hali imetokea, maana yake hata jijini sidhani kama liko mbali. Hebu tufike kwenye kilele cha mlima.
Sawa. Lakini natakiwa tuwe makini sana.
Mwanangu, unasikia nini?
Nasikia nini?
Ndio.
Marashi makali. Hmm? Harufu ya perfume.
Ndio.
Oya, twende. Sikia upepo.
Tatoka kamoshi.
Sawa.
Na hako kamoshi kakitoka, ukiona kameelekea, nenda ukachimbe hapo kalipoelekea hapo kamoshi.
Aha, sawa.
Hapo hako kamoshi katarudi. Kakirudi uzibe hapa.
Sikuamini nilichokiona. Nilihisi kuchanganyikiwa sana, lakini ukweli ndio huo. Nilipata mali, nilipata dhahabu.
Mzee, stori yako tumeielewa, lakini pia imesisimua sana sana sana. Ni swali langu linaenda hivi, unawashauri nini vijana ambao wanatamani kuwa tajiri kama wewe, hasa vijana ambao wanatamani kupitia njia ambazo wewe umezipitia ili kujipatia utajiri?
Mimi siwashauri vijana wapitie kwenye njia nilizozipitia mimi. Nawashauri vijana wapitie katika njia zilizo bora. Akiwa ni Muislamu aingie kwenye nyumba ya ibada, akiwa ni Mkristo aingie kwenye nyumba za ibada. Kwani kuna watu wangapi ambao wametajirika bila kupitia njia nilizozipitia mimi? Wengi duniani. Naona eh? Njia nilizopitia mimi hata nikisimulia hapa mwaka mzima hatutamaliza hii story, hatutamaliza kamwe. Na waomba tu wafanye ibada kwenye nyumba zao, kwenye nyumba za Mungu. Wakishamaliza kufanya kwenye nyumba za Mungu watapata tu utajiri.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu familia ya rafiki yako, ili kuchukuliaje tokana na mauti aliyopata? Unajua lazima ikuchukulia tofauti kidogo, kwa sababu alikuwa ni rafiki ambao mmeshibana na mlienda wote kupambana kuhakikisha mnapata mali. Ili kuchukuliaje kwa mtazamo wa kawaida?
Familia ya Ile familia, watu wengi zaidi mimi waliniona katika mtazamo tofauti. Wengi walijua nimemuua, lakini kwa sababu mimi ninajua kilichomtokea rafiki yangu, namwachia Mungu. Na niliwasamehe, nilitaka niwashtaki, lakini nikaona nikiwashtaki watanipa nini? Basi nilimwachia tu Mungu, na mpaka leo hivi ninaishi na watu wameshanizoea.
Sasa mzee, tumeongea vyote. Vipi kuhusu familia yako?
Kuhusiana na mimi, utajiri wangu na familia yangu vinahusiana nini?
Tungependa tu tujue, tutoe sintofahamu.
Kuhusiana na familia yangu niacheni. Chukueni haya mlioyachukua mkayaandike, lakini ya kuhusiana na familia yangu haya sitaki niojiwe. Sawa jamaa?
Mzee JOZIWE, kwanza tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao umetuonyesha kwa siku ya leo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza wakaeleza vitu ambavyo wakivieleza vinamuumiza kwanza yeye mwenyewe moyoni. Sisi mimi na mwenzangu hapa tukushukuru sana kwa ushirikiano ambao umetuonyesha, lakini pia tunaomba utupe ushirikiano kama tukihitaji tena kukamilisha baadhi ya vitu kwenye stori yetu ambayo tunahitaji kuvipata kutoka kwako. Sisi tukutakie tu maisha mazuri, lakini pia Mungu aendelee kukutetea zaidi katika hili, kwa sababu mtu kama umeamua kubadilika na kumfata Mungu na kuyaacha yale ambayo mwanzo uliyafanya akakuletea shida kama hizi ulizonazo kwa sasa, Mungu akubariki sana pia akusimamie. Sisi hatuna la ziada zaidi ya kukutakia siku njema na Mungu pia akubariki.
Asanteni, na mimi nawatakia kazi njema. Fanyeni kazi yenu vizuri na msiwe na kikwazo. Siku nyingine tena kama jinsi ulivyozungumza, nawakaribisha.